Kipindi kifuatacho kina kiwango cha GE, basi kinafaa kwa familia. Burudika.
Kumekucha Afrika.
Ahlan wa sahlan, mpenzi mtazamaji, natumai hujambo mahali popote ulipo. Siku nyingine tena, siku ya Jumatatu tarehe 26 Julai, ambao ni siku wengi wameshinda wakiingoja kwa hamu na gamu, maana shule zimefunguliwa kwa muhula mwingine, na sasa wanafunzi ama watoto kila mahali nchini Kenya wanajiunga na madarasa mengine, kwa sababu wale waliokuwa nyumbani kwa likizo ndefu baada ya kuwa shuleni na wale wa kidato cha nne na wale wa darasa la 8 leo wanajiunga grade 5. Sasa ndio mara ya kwanza, kwa mara ya kwanza shule zinafunguliwa na wanafunzi wote kote nchini tangu janga la corona lituandame katika taifa hili letu la Kenya, na tunawatakia kila laheri wanafunzi wote wanaojiunga na madarasa tofauti tofauti, wanaosonga daraja, kwa sababu wengine walikuwa wamesema kusoma kwa corona hawatamaliza. Kuna wale waliosoma kidato cha kwanza mwaka wa 2020 na sasa wakasoma tena kidato hicho hicho cha kwanza mwaka wa 2021, wakawa hawaelewi mtaala huu mpya unaendaje, alafu kusoma kwa corona pia vile vile kunaendaje. Lakini leo ni siku nyingine tena ambayo wanafunzi wako na furaha kwa kuwa wanajiunga daraja lingine ama wanajiunga madarasa mengine baada ya muda mrefu, baada ya kusoma kwa muda mrefu katika darasa moja. Na vile vile pia wakati huo huo kwa shule zinafunguliwa, unajua tena kila mtu huwa anatafuta riziki, na ndio maana wengi wanalalamika tayari wazazi kulalamikia kwa karo, kwa sababu imekuwa ni wiki moja kwa wale waliofunga, kwa sababu wale ambao wako na afueni kidogo wanajiweza, wanaona hakuna shida, lakini kuna wale wazazi ambao ni asilimia kubwa ya wazazi nchini Kenya wanalalamikia karo, wanalalamikia mahitaji ya wanafunzi yaliyopanda, kwa sababu ni lazima wapeleke watoto shuleni, wale ambao wanajiunga na kidato cha kwanza, na vile vile pia nauli, alafu wanauliza usalama wa wanafunzi, usalama wa watoto wao pale shuleni, ikizingatiwa kwamba bado janga la corona tunalo. Na vile vile pia ikumbukwe inakuwa vigumu kwa wanafunzi, hasa wale watoto, kuhakikisha ya kwamba wamefata zile kanuni zilizowekwa na Wizara ya Afya na pia sheria na masharti ya hapa nchini kulingana na kujikinga na janga hili la corona ama COVID-19. Lakini vile vile ni matumaini yetu kwamba wanafunzi na walimu watashirikiana kuhakikisha kwamba tunajikinga, kwa sababu siku zote nasema kinga ni bora kuliko tiba. Kwa hivyo wanafunzi, mnapoelekea mashuleni mkuwe makini, na sasa ni dhahiri shahiri kwamba janga hili tuko nalo na bado tutazidi kuwa nalo, na kila mmoja amejua. Kwa hivyo tujikinge na janga hili la corona kwa kuosha mikono mara kwa mara kwa maji yanayotiririka, kwa kujiosha, kujipaka zile vitanzamvua zile zinaitwaje sanitizers, na pia vile vile kukeep social distance, hasa wakati tukiwa pale shuleni, kwa sababu pale ndipo mahali ambapo inakuwa vigumu kwa wanafunzi kujitenga, maana wamezoea kucheza pamoja, ijapokuwa pale darasani wametengwa, kila mtu ana mahali kwake kwa kukaa, lakini kule nje hukuwa vigumu sana. Lakini vile vile walimu, tafadhalini, watoto wetu ndio hao tunawaleta mashuleni, sio wenu tu, lakini kama mjuavyo, akiwa shule ni wa mwalimu na akiwa nyumbani ni wa mzazi. Basi tusichoke kuwasisitiza watoto wetu, wanafunzi wetu, kuwa wafuate sheria na kanuni zilizowekwa na Wizara ya Afya kuzingatia maambukizi ya virusi vya COVID-19. Kama ujuavyo, kila siku ya Jumatatu sehemu ya kwanza ni uchambuzi wa magazeti, na niko na gazeti mbili hapa, ambalo la kwanza ni Taifa Leo na la pili ni The Standard. Na vile vile kwa sehemu ya pili siku hii ya leo tutakuwa na mgeni ambaye mgeni mwenyewe ni mwakilishi wadi ya Kipevu katika eneo bunge la Changamwe, ambaye ni Faith Boniface Mwende. Na kwa sababu ya kuwa hiyo ni time ya kuwa itakuwa ni masuala ya siasa, basi Zidi kuongea naye kuhusiana na masuala ibuka ya siasa za humu nchini. Lakini kwa sababu ya kwanza huwa ni uchambuzi wa magazeti, wacha niende moja kwa moja kwa uchambuzi wa magazeti ambao mimi nitaanza na gazeti la Taifa Leo na taarifa iliyokolezwa wino na kupewa kipaumbele kwenye gazeti hili la Taifa Leo siku hii ya leo ni kwamba utata wa tarehe ya kura mwaka wa 2022 waibua hisia kali UDA. Utata wa tarehe ya kura mwaka 2022 waibua hisia kali UDA. Taarifa hiyo iko katika gazeti hili la Taifa Leo ukurasa wa 3, ambao ni kuwa uchaguzi mrengo wa Ruto wasitisha kushtaki Kenya UN, ambao unasisitiza tarehe ya kupiga kura mwaka wa 2022 hautabadilishwa, yani haitabadilishwa hiyo tarehe, licha kwamba kunao tayari wale ambao walikuwa ama wana dukuduku ya kwamba huenda tarehe hii ya uchaguzi wa mwaka wa 2022 ambayo imeratibiwa kufanyika mwaka ujao mwezi wa 8, basi huenda ikabadilishwa ikasongeshwa mbele kwa sababu ambazo zinajulikana na ni sababu ambazo wameshazitoa wale wadadisi, na wamesema mojawapo ni ile ya kuwa wanataka kubadilisha mabadilisho ya katiba ya nchi ambayo ni ile BBI, na kwa sababu hiyo wamesema huenda basi uchaguzi mkuu ukasukumwa mbele, yani ukasongeshwa kidogo, badala ya mwezi wa 8 wakatuambia watasongesha kwa muda gani mbele. Lakini mrengo huu wa Ruto watishia kushtaki Kenya UN endapo watabadilisha uchaguzi huo mkuu, ambao ni mjadala kuhusu tarehe ya uchaguzi mkuu mwaka 2022 umeibua cheche za maneno, huku wanasiasa wanaoegemea mrengo wa naibu wa rais William Ruto wakitishia kushtaki serikali kwa Umoja wa Mataifa UN, ambao ni mbunge wa Nyali Bwana Muhammad Ali na aliyekuwa seneta wa Mombasa Bwana Hassan Omar walisema chama cha United Democratic Alliance UDA ambacho Daktari Ruto anatarajia kutumia kuwania urais mwaka wa 2022 hakitakubali uchaguzi uhairishwe. Nikimnukuu anasema, tutapinga hilo na hata kuandika barua kwa Baraza la Usalama katika Umoja wa Mataifa UN kuendeleza kuwa Kenya haiko vitani na hivyo serikali inafaa kuweka mipango ya kuhakikisha uchaguzi utafanyika jinsi ilivyopangwa. Hayo ni maneno ya aliyekuwa seneta wa Mombasa Bwana Hassan Omar akisema kwamba lazima washtaki taifa ama lazima washtaki Kenya kwenye UN, kwa ile Baraza la Mataifa UN, kwa sababu ya kuwa endapo watasitisha ama watasongesha, watabadilisha hii tarehe ya uchaguzi mkuu ijayo, basi hayo ni ya mrengo wa UDA, mrengo ambao unaongozwa na Daktari William Samoei Ruto ambaye ni naibu wa rais wa Jamhuri hii ya Kenya, ambaye sasa tunaona, nilikuwa mimi kimoni yangu nilikuwa naonelea huyu Jicho Pevu ambaye ni mbunge wa Nyali Muhammad Ali, yeye ni aliingia pale na independent, yani chama tawala ambacho yeye ni yeye mwenyewe, lakini sasa tunaona hata yeye kumbe anaegemea mrengo huu wa bwana wa Daktari William Ruto, na amekuwa wa mstari wa mbele wa hivi punde kuonekana kuwa anapinga kabisa wazo la kuwa huenda uchaguzi mkuu utasitishwa, kwa sababu amesema endapo utasitishwa ama utasongeshwa mbele ama utabadilishwa kwa namna yoyote ile, basi hata yeye atakuwa miongoni wa wale watakaokuwa mbele mbele mbele, yani ama kipaumbele kushtaki taifa ama kushtaki Kenya UN. Basi hatujui kama kutakuwaje, kwa sababu vile vile katiba inasema ilikuwa inafaa kama ni kubadilishwa kwa BBI ambao ilifaa kubadilishwa miezi kadhaa kabla ya kura, kabla ya uchaguzi mkuu, na tayari tunaona uchaguzi umebakia mwaka mmoja. Pale tunapoongojea mwaka mmoja, sasa tumebaki na mwaka mmoja ambao ni miezi 12. Miezi 12 hiyo ndio tunafaa kufanya marekebisho ya BBI. Mwezi 12 hiyo tunafaa kujua tutaingia katika uchaguzi mkuu ambayo kisheria ama kikatiba, kulingana na katiba ya Kenya, ilikuwa inafaa moja baada ya nyingine, na hii ya kubadilisha marekebisho ya BBI ilikuwa inafaa kuja kidogo nyuma, alafu ndio tukue na nafasi ya kungojea ama kusubiri uchaguzi mkuu ambao utafanyika hapo mwaka wa 2022 mwezi wa 8. Ndivyo ilivyoratibiwa, lakini tayari sasa kushaanza na zile dukuduku ama tetesi ya kwamba huenda basi Kura hizi ama uchaguzi huu ukahairishwa ama ukabadilishwa, hiyo tarehe ikabadilishwa. Lakini tunaona tayari imeanza kuibua hisia tete kutoka hasa mrengo huu wa UDA, na sasa tumeshaona Bwana Hassan Omar na Mohamed Ali wamekuwa vipaumbele wa kusema kwamba hawatakubali kwamba uchaguzi usitishwe ama ubadilishwe kama ilivyoratibiwa, na endapo itafanyika hivyo basi hao wataenda kushtaki Kenya kwa UN. Tukiachana na masuala ya mrengo wa UDA na kuhusiana kwa tarehe ya uchaguzi mkuu hapa nchini, mpenzi mtazamaji, tunasonga mbele kwenye gazeti hili hili la Taifa Leo ambalo bado kunayo hapa habari iliyokolezwa wino kabisa na kupewa kipaumbele, na ni kwamba Mulembe wapigania minofu ya uhuru. Mulembe yapigania minofu ya uhuru. Wabunge walaumu magavana wanaoratibu ziara ya rais kwa kutenga vigogo wengine. Ziara ya Rais Uhuru Kenyatta katika eneo la Magharibi imewagawanya viongozi huku kila mwanasiasa aking'ang'ania minofu itakayopelekwa na kiongozi wa nchi. Wabunge kutoka eneo la Magharibi sasa wanashtumu magavana wa kaunti tano za Magharibi kwa kukutana na rais bila kushirikishwa. Hii ni mambo ya kule magharibi ya nchi ambayo tunaona hapa kuna picha ya kinara huyu wa Musalia Mudavadi ambaye ni kinara wa ANC, na kuna mwingine Senator Moses Wetangula, na pia kuna Governor Wycliffe Oparanya na waziri yule wa ugatuzi Eugene Wamalwa, ambao ni kama walikuwa na ziara ama wamepanga na ziara ya kukutana na Rais wa Jamhuri ya Kenya ambaye pia picha yake iko katika wanne hao, na bila kuambia wale wabunge. Na sasa wabunge wanalaumu magavana hao kwa kuratibu ziara hiyo bila kuambia, kwa sababu ni kama wanaona walitengwa na kila mmoja anataka minofu ya rais ama anataka kile kitakachopelekwa magharibi ya nchi, basi kila mmoja afaidike na kisiwe tu ni cha watu, ni watu tu fulani ambao watakuwa wananufaika ama wanafaidika kutokana na kile Rais Uhuru Kenyatta atakachopeleka magharibi baada ya ule mkutano, kwa sababu hata jana kuna mkutano uliofanyika usiku, kwa sababu mkutano ule ilisemekana ni baada ya lile pigo lililokuwa kule Kiambaa na pia kwa maeneo tofauti ambayo Jubilee ambao ni chama teule ama ni chama tawala cha nchi hii ya Kenya kilipigwa na UDA, kwa sababu sasa ni dhahiri shahiri kwamba UDA kidogo imecheza karata zake vizuri, na kwa chaguzi kama tano ama kadhaa hivi humu nchini ziko na wawakilishi wadi tayari wa kutoka chama hicho cha UDA ambacho kinaongozwa na Daktari William Samoei Ruto. Na ndio maana mkutano huu ukafanywa, wanajaribu kuangalia watafanya mbinu gani, ni mbinu gani watakayotumia wahakikishe ya kwamba wana ni kama kuleta strategies ili wahakikishe kwamba wanapata mbinu mpya na kali za kupigana na chama ambacho sasa kimekuja kwa kasi sana, ambaye ni mtoto tu. Mimi humuita mtoto kwa sababu alizaliwa mwaka mmoja uliopita, kwa sababu ni wajuzi sana, lakini amezaliwa, naona ametambaa haraka, ametembea haraka licha ya kuwa kuna janga la corona, lakini amesambaa kweli kweli, ameenea kila pembe ya nchi ama kila kona ya nchi hii yetu ya Kenya. Basi mpenzi mtazamaji, sisi tunawatakia kila laheri, lakini unaona sasa ni kila mmoja anang'ang'ania ama anataka ile minofu apewe. Na katika gazeti hili hili la Taifa Leo kunazo hapa taarifa ambazo ni kwa wanasiasa walalama vinara wa Mudavadi na Wetangula kupuuzwa, na pia kuna rais ahusishwa na magavana wote watano na Wamalwa katika kuratibu ziara hiyo ya magharibi, na pia kiongozi wa nchi anatarajiwa kuzindua miradi ya kufufua viwanda vilivyoanguka. Na hii taarifa ya kuhusiana na masuala ya viwanda naomba isisitizwe sana, na mimi naomba ifike, kwa sababu kuna mahali wananchi ama wakazi wa mahali hapo walikuwa wanalalamika kuna kiwanda kule kaunti ya Kilifi kimekufa kwa muda mrefu sasa, na endapo basi kiongozi wa nchi anatarajiwa kuzindua miradi ama viwanda na kuvifufua vile vilivyoanguka, basi tunamuomba sisi kama wananchi wa kaunti ile atuzingatie na afike kule kaunti ya Kilifi Kuna kiwanda cha korosho kule ambacho kilikufa kwa muda mrefu sasa, ambao kiwanda kilikuwa kinasaidia mamilioni wa wakazi wa Kilifi, na sasa baada ya kufa basi, kwa sababu viwanda vyenyewe vilikuwa ni viwili, kuna kimoja wanakiita A na kingine wanakiita Mkoroshoni A na Mkoroshoni B, lakini kwa sababu ambazo hazingeweza kuepukika, basi Mkorosho A nadhani ndio kwa sasa imekufa na ama imeanguka, lakini ile nyingine inafanya kazi ambao imepunguza ile idadi ya wale ambao walikuwa wanafanya kazi katika mahali pale ama mahali pale, basi sasa hawana tena kazi. Na kwa sababu unajua janga la corona vile lilivyopiga nchi ama lilivyopiga wananchi na taifa hili, basi kukosa kazi ni kama kukosa maisha, kwa sababu sasa inalazimu Wakenya wahangaike kwa kiwango kikubwa sana kuhakikisha kuwa wanapata tonge mdomoni ama kula yao ya kila siku. Na hata ikizingatiwa leo, nitarudia kwa kuwa ni siku ya kufungua shuleni, wako wazazi ambao viwanda walivyokuwa wakifanyia kazi vilianguka ama vilikufa na wakakosa kazi kwa sababu ya hiyo. Na kwa sababu ya hilo bado haisitishi kufunguliwa kwa shule siku hii ya leo na wala kutolipa karo, kwa sababu lazima kama wewe ni mzazi na mtoto wako anafaa kuripoti shuleni leo, umpeleke akiwa na ile kila kitu chake. Kuna zile shule za malazi, lazima kuwe na sanduku lake lile, na lazima kuwe na mattress kama kuna wale wanaoitishwa, na pia vitu vingi vya matumizi yake akiwa wakati huo anapokuwa pale shuleni. Sasa kama hana kazi kwa sababu kiwanda chake kilifungwa kwa sababu ya janga la corona, basi inakuwa ni pigo na inakuwa maisha yanazidi kuwa magumu, ikizingatiwa kwamba tayari yenyewe ni magumu kwa sababu ya janga hili la corona. Kwa hivyo tukiona kama kiongozi wa nchi anatarajiwa kufufua viwanda hivyo, basi tunasema ni afueni, na kama sisi kama alivyotuahidi kwamba hii awamu ya mwisho hataweza piga siasa bali atafanya kazi, basi tunamsisitizia sisi kama wananchi afanye kazi na tuangalie, kwa sababu anapofufua viwanda hivyo basi pia sisi anatufufua, kwa sababu mwananchi wa kawaida, mimi na wewe mpenzi mtazamaji, sisi ndio tunazingatia vile viwanda, kwa sababu vile viwanda tunavitarajia sana kufanya kazi ili kupata riziki yetu ya kila siku ama mkate wetu wa kila siku. Vile vile pia katika gazeti hili la Taifa Leo katika ukurasa wa pili ni kuwa washirika wa Kalonzo wapuuza hatua ya Kibwana. Kuna baadhi ya washirika wa kiongozi wa Wiper Bwana Kalonzo Musyoka wamepuuzilia mbali hatua ya baadhi ya wazee kutoka Ukambani kumuunga mkono Gavana Kivutha Kibwana wa Makueni ambaye anawania urais mwaka wa 2022. Sasa naona pia kule maeneo ya Ukambani wako viongozi waliojitokeza kadhaa, sio mmoja sio wawili, wanataka kiti hiki ama wanang'ang'ania kiti hiki cha urais ifikapo mwaka wa 2022. Tunasema kila laheri kwao, kwa sababu kila Mkenya, na kama ilivyo katika katiba ama ilivyo katika sheria ya taifa hili, ana haki ya kutaka kuwania cheo ama kiti chochote kwa nchi hii. Aseme anataka kung'ang'ania ugavana, atake kung'ang'ania kiti chochote kile, ana haki, lakini sera zake ndizo zitakazomuuza. Na pia tunaomba, mimi kila siku nasema tuwe na siasa zilizokomaa, siasa ambazo hazitaleta madhara kwa mwananchi wa kawaida, na hata uchaguzi pia uwe uchaguzi wa kistaarabu, uchaguzi ambao hatutakaa tena tukasema yani nchi ama taifa limerekodi visa vingapi vya vilivyotokea kwa sababu ya uchaguzi, vya kufariki ama vya maafa. Huwa inaleta picha ambayo sio nzuri, na siku zote huwa anayeumia ni yule mwananchi wa chini, yule mwananchi wa kawaida, yule mwananchi mpiga kura. Basi wanasiasa, yoyote anayetaka kuwania kiti chochote katika taifa hili, kwa sababu katiba inamruhusu na ana haki ya kung'ang'ania, basi muwe na siasa komavu. Na sisi kama mjuavyo, sisi ndio wapiga kura. Tutarauka asubuhi na tupige kura kwa amani, na atakayeshinda akubali, kwa sababu mchezo huu huwa ni kuna mshindi na kuna mshindwa. Basi endapo umeshindwa, usilete vurugu na usihakikishe kwamba unatumia vijana vibaya, kwa sababu lazima ukubali matokeo na maisha yaendelee. Kwa sababu pale pindi unapoleta vurugu ama unaposababisha vurugu ya aina yoyote, basi unamwathiri yule mwananchi aliyekupigia kura, na vile vile pia unaathiri maisha yake na ya watoto wake. Kwa hivyo wanasiasa, tunawaomba kwa unyenyekevu muwe na siasa komavu na uchaguzi uwe wa huru na wa haki, ikizingatiwa kwamba tayari IEBC imeshatuahidi ya kwamba itakuwa na sava nyingi sana na hakuna jambo lolote ambalo litatokea baya kulingana na uchaguzi huo, tofauti na Kura zilizo ama uchaguzi uliopita. Basi sisi tunawatakia kila laheri kila anayetaka kuwania kiti chochote hapa nchini. Vile vile pia tukiendelea katika gazeti hili hili la Taifa Leo ukurasa wa 5 ni kwamba familia yaahirisha mazishi ya Kangogo. Familia yaahirisha mazishi ya Kangogo ilisema tukio hilo lilitokana na agizo la DCI kuhusu upasuaji wa maiti. Ikumbukwe kwamba ilifaa kufanyika juzi ile siku ya Ijumaa, kwa sababu baada ya pale ndio ilifaa, babake alikuwa amesema ametayarisha mazishi. Caroline Kangogo ni yule askari ama msichana wa kiaskari yule ambaye anashukiwa kuua wanaume wawili wa taifa hili, mmoja akiwa mwanabiashara na mwingine akiwa pia afisa wa usalama ambaye tayari alishazikwa juma lililopita. Na yeye baada ya kupatikana bafuni kwao kule kwa wazazi wake akiwa amejiua, basi ilikuwa ni upasuaji wa mwili wake ufanyike, halafu baada ya upasuaji huo ilifaa pia mazishi yafanyike kama ilivyoratibiwa na familia ikiongozwa na babake Kangogo ambaye ni babake mzazi, na ilifaa kufanyika siku ya Jumamosi, lakini kwa sababu ambazo hazikuweza kuepukika, basi ndio maana hatukuweza kuwa na upasuaji huo. Na familia ya Constelo Caroline Kangogo imesimamisha mipango ya mazishi yake ikisubiri matokeo ya upasuaji wa maiti hiyo. Mazishi hayo yalikuwa yamepangwa kufanyika Jumamosi, lakini yakaahirishwa kutokana na kile idara ya uchaguzi wa jinai DCI ilisema kuwa hitilafu za kimipango, kwa sababu kulikuwa kidogo na yule aliyefaa kufanyia upasuaji kidogo kulikuwa na shida, ndio maana uchaguzi ule ukaahirishwa. Japokuwa tulimuona babake Caroline Kangogo akizungumza kwa hasira na uchungu kama mzazi, lakini kidogo alipewa ile alipozeshwa ile hasira na kuongeleshwa, na ndio maana amekubali na mazishi hayo, na badala yake maafisa wa idara hiyo walisema upasuaji huo utafanyika kesho siku ya Jumanne, ambapo Bi Kangogo aliye na miaka 34 anadaiwa kufariki baada ya kujipiga risasi kichwani nyumbani kwao katika eneo la Nyawa, kaunti ya Elgeyo Marakwet. Tutapanga mazishi hayo kikamilifu baada ya DCI kutoa ripoti ya upasuaji, alieleza Bwana Robert Kipkorir ambaye ni msemaji wa familia hiyo. Kwa hivyo sisi tunangoja kusubiri mazishi ya Caroline Kangogo yafanyike, kwa sababu babake tayari alikuwa amesharatibu kuwa yale mazishi yalifaa kufanyika siku ya Jumamosi, lakini kwa sababu ya moja ama mbili ndio maana hakukuwa na ule upasuaji, na mazishi hayo yanatarajiwa kufanyika punde tu upasuaji utakapofanyika na DCI itakapotangaza majibu yale. Na babake ama kiongozi wa familia wamesema wataratibu upya mpangilio wa mazishi ya Bi Caroline Kangogo. Na tukiachana na taarifa ya Bi Caroline Kangogo ni kuwa ukurasa wa 6 ni kwamba kuna watekaji nyara wa mnyaka mzee aliyewapelekea shilingi milioni 7. Yaani mtu alikuwa ametekwa nyara, mtoto alikuwa ametekwa nyara tena, alafu akaitisha milioni 7, alafu yeye pia aliyepeleka hiyo milioni 7 pia vile vile akaenda akatekwa nyara. Hiyo ni taarifa ambayo iko ukurasa wa 6 wa gazeti hili la Taifa Leo. Na tukimalizia katika gazeti la Taifa Leo ukurasa wa 8 ni kwamba masomo yasivurugwe tena mwaka huu mfupi. Yaani mwaka huu, kwa sababu ni kama nilivyotangulia hapo awali, ni kuwa shule zinafunguliwa leo kote nchini na utakuwa mwaka mfupi kwa sababu wanafunzi wanaanza mwaka mpya, wanaanza muhula mpya, na wenye walikuwa grade ya 4 leo wameenda grade ya 5, na wenye walikuwa kidato cha kwanza leo wameenda kidato cha pili. Sasa kwa kuwa muhula huu ama mwaka huu utakuwa mfupi, ndio maana mwaka huu wa masomo utakuwa mfupi, na ndio maana wanaomba kuwa usivurugwe na tofauti zozote, kwamba kwa mwaka wa masomo wa mwaka 2022 umeanza leo shule zote zinapofunguliwa kwa muhula wa kwanza kwa madarasa yote katika shule za msingi na zile za upili. Hii ni kulingana na mwongozo uliotolewa na Wizara ya Elimu kabla ya shule kufungwa Julai 16 kwa likizo fupi ya siku 10 baada ya kukamilishwa kwa mwaka wa masomo wa 2020 kamili. Kwa hivyo mwaka wa 2020 tayari tushamaliza na leo ndio tunaanza muhula mpya, mwaka mpya. Na kutokana na changamoto hii ambayo Wizara ya Elimu imepunguza muda wa masomo katika mwaka wa masomo unaoanza leo kutoka mwaka wiki ijayo ambao ni wiki 39.
Hadi wiki 30, kwa sababu kulikuwa kuna ile tofauti, hasa ikizingatiwa kwamba pia huu ni mwaka ambao ile taaluma mpya ama taasisi mpya inaanza rasmi, basi ndio maana utakuwa mfupi na wiki zenyewe zitakuwa 39 ama 40. Tukimalizia tukirudi kwenye gazeti la The Standard kwa haraka haraka, kwa sababu muda hauko upande wetu, ni kwamba katika gazeti hili la The Standard habari iliyopewa kipaumbele na kukolezwa wino ni kwamba governors in 2020 vote hunt, kwa wale magavana ambao wanamaliza hatamu yao ya mwaka huu wa mwaka 2020 wako mbioni kuhakikisha kwamba wanatenda vile yale walioahidi wakazi wao ama wananchi wao, na pia kunao wale magavana ambao wanataka, magavana watarajiwa ambao wanataka kiti hiki cha ugavana mwaka wa 2022, pia na wako mbioni kuhakikisha kuwa wanauza sera zao za kuwa wanataka kiti hiki na wanataka wasikike kuwa wanakitaka wakiwa na sera zao kila mmoja. Vile vile pia kuna hard times for parents in back to school rush. Hii inaletwa na kuwa janga la corona limekithiri na tuko nalo, na pia ukosefu wa kazi kwa wazazi ambayo inaleta maisha kuwa magumu, na vile vile shule zilikuwa wiki moja tu, kwa sababu naona waliratibu wakasema ni siku 10, lakini sidhani kama zilifika siku 10. Ilikuwa muda mfupi na kidogo sana kwa wazazi kujipanga, ndio maana inakuwa ni hard times for parents, back to school rush imekuwa ya haraka, na bado mzazi utakuta mzazi ana watoto kama watatu, kuna mwenye anajiunga kidato cha kwanza leo, kuna mwenye anaenda grade 5 leo, kuna mwenye anaenda class 2, yani ni kila mmoja ako mbioni. Lakini vile vile pia tunaomba walimu mashuleni wawe na subra na wazazi, kwa sababu kama ilivyokuwa imeshatangazwa hapo awali kuwa watoto wasirudishwe ili wasiweze kutatiza muhula huu ama mwaka huu, basi naona ni kuzungumza na kuelewana ili watoto wasome na vile vile pia waendelee kujikinga na usambazaji wa janga hili la COVID-19 wakiwa pale shuleni wale wanafunzi. Na katika gazeti hili hili la Taifa Leo ni kuwa how Raila civil service will look like, ambao ni ODM leader Raila Amolo Odinga unpacks his thoughts on a modern day civil service that will have linkage of the private sectors and think tanks to allow civil servants to engage in strategic thinking as they pursue to routine work. Hii nayo ni yale maono ya kinara wa ODM Raila Odinga, ambayo taarifa hiyo iko katika ukurasa wa 7 wa gazeti la The Standard, ukitaka kujinyakulia na kusoma kuhusiana na taarifa hiyo. Na pia katika gazeti hili hili la The Standard ukurasa wa 3 kuna story kuhusiana na Jimwat ambaye anasema I'm suffering rejection, isolation after rehab, Jimwat now laments. Pia unaweza kujinyakulia gazeti hilo la The Standard ukaangalia taarifa hiyo ya Jimwat kuhusiana na vile ambavyo anapitia wakati mgumu hata baada ya kutoka rehab. Na kuna taarifa ukurasa wa 7 wa gazeti hili ambayo ni kwa Gideon asks Central leaders to join OKA. Senate says coalition is working on the best ideas to make Kenya prosper and condemned those threatening electoral violence. Ambao ni KANU chairman Gideon Moi has welcomed Central Kenya leaders to join the One Kenya Alliance, ambao ni OKA. Gideon spoke at the ICPA Church in Chaka, Nyeri County during a fundraising to construct a cathedral. Sasa tunamuona Gideon Moi ameng'ang'ana sana na chama hiki cha OKA kuwa anakaribisha wale viongozi wa Central pia wajiunge na chama hiki. Taarifa hiyo iko katika ukurasa wa 7 wa The Standard, ambayo ukitaka kujisomea unaweza kujinyakulia gazeti lako na kujisomea taarifa hiyo kwa undani. Kuna taarifa nyingine hapa ukurasa wa 8 ni kuwa Ruto Mudavadi storm Central in search of votes. Tunaona ni kama viongozi sasa wanapishana, kwa sababu akienda kiongozi wa UDA akitoka, unaona kiongozi mwingine wa chama chingine pia anaenda, kwa sababu kujitafutia umaarufu. Sasa sisi tunawatakia kila laheri, kama ninavyosema kila siku, bora wafanye siasa za amani, siasa zilizokomaa, kwa sababu endapo kutakuwa na janga la corona, kura uchaguzi wa corona, alafu kuwe na vita kwa sababu ya uchaguzi huo, haitaleta picha nzuri. Angalau kwa mara ya kwanza taifa hili la Kenya likuwe na rekodi nzuri ya kuwa uchaguzi ulikuwa huru na wa haki na makubaliano, ambao hautakuwa na umwagaji damu na hautakuwa na maumivu ya kila aina yoyote ile, ijapokuwa itakuwa tu ya amani. Atakayeshindwa kubali matokeo na atakayeshinda pia tuongoze na aliyotuahidi atufanyie, kwa sababu siku zote nasema mimi na wewe mpenzi mtazamaji ndisi wapiga kura, na sisi ndio tunaamka asubuhi na mapema kuenda kuunga foleni na kupiga kura. Basi tujue tunafanya nini na tunataka kiongozi yupi katika taifa hili letu la Kenya, na tusidanganyike kuvuruga mikutano ya wanasiasa ama kufanya jambo lolote ambalo halitaleta maana ama litaleta madhara kwetu, kwa sababu mwisho wa kuisha sisi ndio bado tutaumia. Basi mpenzi mtazamaji, naona kufikia hapo nilikunje jamvi la uchambuzi wa magazeti siku hii ya leo ya Jumatatu, ambapo ni Damka na Tawala, na kama nilivyokuambia hapo awali tunarudi sehemu ya pili ya Damka na Tawala muda usiokuwa mrefu, na tayari mgeni wetu keshajaa hapa studioni. Tutazungumza naye maswala ibuka ya siasa hasa za hapa nchini, za Mombasa na ile wadi anayoongoza ambaye ni Faith Boniface, na tayari amefika. Basi mpenzi mtazamaji, usiende mbali, maana tunarudi muda usiokuwa mrefu. Endelea kutazama Damka na Tawala, endelea kutazama.
Kumekucha Afrika.